Mpendwa mtazamaji, karibuni sana kwenye tafakari yetu ya kila siku. Leo tafakari yetu mazoea yanazaa. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka uzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia vile viriba upasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, wazo letu mazoea yanazaa. Tumezoea kusema kwamba mazoea huzaa dharau, lakini mazoea yanazaa vitu vingi. Katika Injili tuliyoisikiliza kuna maneno mawili yanatajwa, viriba na kiraka. Kwa Wayahudi walikuwa wanatia divai katika viriba. Viriba vilikuwa vimetengenezwa kwa ngozi za wanyama, na kiriba kipya kilikuwa kinatanuka, kilikuwa elastic, kinaweza kikatanuka, lakini kiriba kikuu kilikuwa kimekauka, ngozi imekauka, haiwezi kutanuka. Ni kama divai ama pombe mpya inavyotengenezwa, inatanuka, kuna fermentation, kuna kutanuka. Sasa inahitaji uwe katika kiriba kipya ama ngozi mpya, sio ngozi kuukuu. Ni kwa mfano mwanamke anapobeba mimba, lile tumbo la uzazi linatanuka. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, wa saba, wa tisa, hata kukaa lazima atazama atakaa namna gani, kwa sababu tumbo la uzazi linatanuka, kwa sababu kuna growth, kuna kiumbe kinakuwa, kuna mabadiliko. Na sisi katika maisha ndivyo ilivyo, mambo yanabadilika, kuna kitu kipya kinakuja. Kwa hiyo lazima kuwa na mtazamo mpya. Ndio maana hicho kiriba tunaweza tukaangalia kama mazoea. Kiriba kikukuni kama mazoea. Mazoea lazima kuweke mawazo mapya, kuna vitu vingine vina. Maana nasema mazoea yanazaa. Sasa mazoea yanazaa nini? Mazoea yanazaa vitu vingi. Kwanza, mazoea yanazaa wivu. Ina maana umemzoea mtu katika hali fulani, katika hali ya unyonge, katika hali ya udhaifu, ghafla mambo yanabadilika, anakuwa mtu mwingine, anakuwa tajiri, anakuwa msomi. Usipokuwa makini, mazoea yanaweza yakazaa wivu. Hata ndugu zake Yosefu wa Agano la Kale walimwonea wivu, walimuona ni mtoto wa kawaida, anacheza nao, lakini alipoanza kusema nimeota ndoto, nimeota mnaniinamia, wakasema okay, tunakuinamia, ngoja, wakamuuza. Ni wivu. Kuna wadudu fulani ukiwaweka kwenye ndoo hawatoki, maana kila anayetaka kunyanyuka kutoka wengine wanamvuta. Ndivyo katika jamii, kuna wakati wengine watu wanataka kunyanyuka, wanataka kutoka, wengine wanasema unaenda wapi? Ubaki na sisi, tumekuzoea hivi, hatujakuzoea tofauti. Kwa hiyo tuwe uangalifu, mazoea yanazaa wivu. Lakini cha pili, mazoea yanazaa upofu. Ndio maana wanasema penye miti hakuna wajenzi. Unaona tu ni miti, ni miti, unaiona miti kama miti, lakini inabidi uione miti, uone kitu kingine. Ndio maana maneno je, unaona nini yamerudiwa mara 7 katika Biblia. Je, unaona nini? Ukitazama miti ona vitu vingine tofauti. Ukitazama miti ona mbao. Ukitazama miti ona benchi. Ukitazama miti ona dawati. Ukitazama miti ona kabati. Ukitazama miti ona meza. Unaona nini? Lakini kitu unaweza ukakizoea sana uoni. Ndio maana anaweza akaja mgeni mahala fulani, anaona fursa ambazo wenyeji hawazioni au wamekaa pale hawaoni. Mazoea yanazaa upofu. Lakini mazoea yanazaa kutoamini.
Bwana wetu Yesu Kristu kule Nazareti alikuwa ni Yesu full stop, ni Yesu full stop. Yaani hawakumuona zaidi. Lakini Yerusalemu alipokuwa anawauliza wazee maswali na nini, Yesu alikuwa mwingine na watu walimuona vingine sehemu zingine za Galilaya, lakini alipozaliwa walimuona anachota maji, walimuona anachanja kuni. Kwao Yesu alikuwa ni Yesu kituo, ni Yesu full stop, ni Yesu period. Hata alipoenda Nazareti hakufanya miujiza mingi kwa kutoamini kwao. Kwa hiyo mazoea yanaleta kutoamini. Unaweza vitu vya ibada ukavizoea sana, uone miujiza ndani yake, uvithamini tena. Umevizoea muda mrefu. Ni ibada ya misa umeizoea, ni Ekaristi Takatifu umeizoea, ni misa. Hata wakati wengine watu walianza wakienda kanisani wamefumba mikono, lakini baadaye wanaiteremsha, baadaye wanaingia kama wanaingia kwenye ukumbi, wamezoea. Na mazoea yanazaa. Lakini kingine, mazoea yanazaa kutothamini. Unakuta hata katika ndoa mtu amemuoa mke mzuri tu, mzuri, lakini amemzoea, amekaa naye sana, amemzoea, anaona ni wa kawaida. Mazoea yanazaa kutothamini. Lakini hata mazoea yanazaa ukabila. Umemzoea mtu wa kabila lako, umemzoea mtu ni wa kijijini kwako, kwa hiyo yanazaa ueneo, yanazaa ukabila. Yaani hutaki mtu mwingine aonekane, hutaki mwingine. Lakini mtu ukijifungia ndani hakuna mabadiliko. Ni kama ukikunja ngumi, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Lazima kule. Sasa kuleta hiyo tufanye nini? Kuna mambo kadhaa ya kufanya. Jambo la kwanza ni kutembea. Sisi Bukoba tuna methali ambayo inasema akana katagenda kati mae ni wachumba. Mtoto ambaye atembei anasema mama ndiye anayejua kupika vizuri, lakini akishatembea anaona aina fulani fulani za mapishi, anajifunza kitu na anaweza akaleta utaalamu pale, anaweza akaleta utaalamu mwingine. Lakini kuna jambo lingine katika maisha, licha ya kutembea tunahitaji kufanya utafiti. Ni jambo muhimu. Usipofanya utafiti huna haki ya kuongea. Katika kufanya utafiti unaweza ukagundua mambo mapya ambayo yanavunja ule utaratibu wa mazoea. Lakini tunahitaji sauti ya kinabii. Watu wa Ninawi walikuwa na mazoea yao ambayo ilikuwa ni tabia mbaya, wamemwacha Mwenyezi Mungu. Ikaja sauti ya kinabii ya Yona. Wakati mwingine tuna mazoea ambayo tumezoea. Unajua, na mazoea ni kama shati la chuma. Kuvunja vunja hiyo shati sio rahisi, inahitaji sauti ya kinabii. Kizazi tulicho nacho pengine kinahitaji sauti ya kinabii. Kuna mazoea ambayo labda sio mazuri mengi, tunahitaji sauti ya kinabii. Lakini tunahitaji jambo la kutushtua katika maisha. Shtuka. Ndio maana Injili inatuambia wale wa Galilaya walioangukiwa na mlala au nani, sio kwamba walikuwa watu wabaya sana. Tusipotubu lazima tufike mahala tushtuke ili kuacha na mazoea. Lazima tupate mawazo mapya, insight mpya, tupate mitazamo mpya. Tuko kauli katika ulimwengu wa utandawazi. Utandawazi wakati mwingine unaweza ukawa ni utandawizi, lakini kuna mambo mazuri katika utandawazi. Tunapata mahubiri kupitia YouTube, katika internet. Kuna mambo mazuri mengi sana, lakini lazima tuwe na mtazamo mpya tunapokuwa na utandawazi. Sio kila kitu ni kibaya katika utandawazi, sio kila kitu ni kibaya. Kuna mambo mazuri sana. Tunaingia utamaduni mwingine, lazima tuwe na viriba vipya, tuwe na mitazamo mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, nawatakia siku njema. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mlikuwa naye Padri Dr. Faustin Kamugisha toka jimbo la Bukoba. Shalom, peace, amani.